Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna video yake bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa, Zuchu akiwa anaimba huu wimbo.
Umezidi uzuri na wewe,
Anasema tatizo umezidi uzuri na wewe, tatizo umezidi uzuri na wewe.
tatizo umezidi uzuri na wewe,
Anamwita YOUNGLUNYA,
na wivu maana
anaitwa Mama Wewe.
ruhusu nikupende mwenyewe, hilo ndo kosa lako lilafanya.
Hatari. I say.
Umezidi uzuri na wewe,
Wanasema tatizo umezidi uzuri na wewe.
tatizo umezidi uzuri na wewe, nami nakuwa na wivu maana ruhusu nikupende mwenyewe,
I say. Ndio maana mimi nakuwa na wivu kwa sababu umeruhusu nikupende mwenyewe.
kosa lako lilafanya.
I say.
Awe mama sipendi, mama sipendi,
I say. I say. I say.
kama sipendi,
I say. I say.
kama sipendi,
I say. Haya bwana. Anasema sio kwamba sipendi, ila sasa wanamwita DVOICE YOUNGLUNYA, ngoma inaitwa Mama We, wakishirikiana na Mike Singer.
ndo maana maana ruhusu nikupende mwenyewe, ndo kosa lako
Tali mzuri bwana Zuchu bwana, Zuchu mzuri bwana. I say,
kama sipendi,
I say, I say. Anasema sio kwamba sipendi, ila shida ni magonjwa ni mengi. Kwa hivyo nikienda huko naweza nikapata magonjwa, alafu nikiyaleta ndani ikawa ni shida. Ujumbe huu Zuchu anamtumia Simba Masimba. Anasema kwamba sio kwamba sipendi huko nje, napenda lakini najichunga kwa sababu magonjwa ni mengi. Na hapa WCB Wasafi akaja akaposti hiyo video na kusema kwamba Zuchu kaomba tufikishe ujumbe wake, kama unamjua unaweza kumtaja hapo pia. Hii verse umesikia wapi na ni ya msanii gani kwenye comment? Anasema kwamba yeye like moja pekee atajipatia, mwenye comment yenye like moja pekee atajipatia zawadi. Oh,
tatizo umezidi uzuri
tatizo umezidi uzuri na wewe,
nami nakuwa na wivu,
ndio maana sasa mimi nakuwa na wivu,
ruhusu nikupende mwenyewe, hilo ndo kosa lako
umeruhusu nikupende mwenyewe, hilo ndo kosa ambalo umelifanya. I say,
kama
sio kwamba sipendi uko nje, lakini shida ni magonjwa mengi yanaongoza huko, mengi yamezagaa, maukimwi, UTI, makaswende, magonolea, mavitu mengi, watu wanaugua, watu wanaumwa. Kwa sipendi nichepuke kisha nikuletee magonjwa tali. Na hapa huyu akaja akasema kwamba huyu dada mbona kama kafanana kweli na Zuchu wa WCB, ama kweli duniani wawili wawili. Huyu akaja akasema yani wawili wawili kweli, kwa sababu kwamba mambo ya filter hayo mdogo wangu, kwa sababu kwamba mtume limdomo kama kapaka kinyesi cha fisi. Huyu akaja akasema startup, okay hala. Huyu akasema pia kwamba hiyo inaitwa lips lina, kama hujui uliza pale, kwamba uliza pale wakuoneshe ujinga wako. Huyu akaja pia kwamba kwenda huko panya buku wewe, kwa sababu kwamba mbona makasiriko jamani, domo lake wewe linakuuma nini? Huyu akaja akasema pia kwamba njoo kutana na yeye live sasa, utafikiri house girl wa Kinyaturu. Akaja akasema pole mwaya wewe house girl wa Kiha. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo live ni mzuri tena mzuri sana, nilikutana naye airport, kiukweli ni mzuri. Kwa sababu kwamba airport tena, kwa sababu kwamba wewe ni mzuri kwa kamera, ajiposti tukuone. Anasema ni ng'ombe hazina hata profile, hukua mbele kubweka. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba sema Monde bwana akakupendea nini sijui. Kwa sababu kwamba your profile bro, nimeona picha mbili tu, I'm dying. Akaja akasema kwamba just went to check. Mwenye anaongea hivyo sasa du.
Yakaja akasema pia kwamba uwe unaonaga haya kusema wenzio, yani na hiyo mieboebo yako ulioivaa na hili jua kali, ndio maana hasira zako zote unazimalizia huku. Yakaja akasema pia kwamba anataka mdomo wake uwe kama wa Tanasha Donna Oketch, ila dada wewe hebu tulia bwana, kumfikia Tanasha ni vigumu sana. Yakaja akasema pia kwamba na yeye nyamdomo anaongezea midomo itoshane na ya jitu au anasema kwamba mwenye anaongezea na Zuchu who is insecure, anasema rubbish. Kwa sababu kwamba kuweka midomo vipi na imekuwa hivyo toka zamani. Domo la Donna kama maoni mbichi, nani atatamani? Jamani hiki Kiswahili. Kwa sababu kwamba Zuhura mpe salamu na Sibu mwambie tunamkubali kinyama. Kwa sababu kwamba Zuchu kumbe ni pisikali hivi jamani. Kwa sababu kwamba DVOICE mama we. Yakaja akasema pia kwamba Chuchu kazuri bwana YOUNGLUNYA kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba we Zuchu we njoo hapa basi umchukulie kiatu Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba DVOICE kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba Diamond njoo huku. Kwa sababu kwamba Diamond baby wako anakupenda sana. Kwa sababu kwamba dada wewe. Yakaja akasema pia kwamba du. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu mzuri bwana. Yakaja akasema kazuri kenye. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu tunaku, anasemaje huyo? Anasema kwamba bado najiwazia toke msanii DVOICE kakake na Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu we zombi watakuroga. Huyu akaja akasema kwamba nawaibia siri wanaume, ukitaka kujua mwanamke ana haya bwana. Ukitaka kujua mwanamke ana maumbile makubwa mwangalie lipsi zake, kama ni ndogo anayo ndogo, maana lipsi zinaendana na Yakaja akasema kwamba kipako kimekubali dada. Anasema kwamba kalosheni fanya na mimi basi niwe nako. Kwa sababu kwamba nyota okay sawa. Yakaja akasema kwamba tunakukubali sana Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba du, mbona hapa umekuwa mzuri alafu mrembo sana.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts